Hapa wewe mwenyewe.
Wewe umwambia?
Ndio baba.
Lakini sasa ndo mchango ndo unataka kuja kunibia.
Hapana.
Sasa nimekukamata sasa unaenda jela.
Nini? Jela na pingu shati.
Na unaenda jela, taja wale watu wote mara ngapi umeshani?
Ngojeni basi kwanza. Baba, mimi nawataja watu wote.
Taja.
Naombeni tumalize kifamilia wote ile na
Babako umemchukulia mara ngapi?
Umalize familia nani?
Na
Ooh. Yeah, my people, my fellas, I'm back again, yeah. Tumerudi tena hapa, tunaletea story bab kubwa, story ambayo ina hit sasa hivi kwenye mitandao yani ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Instagram, yani Telegram, yani ndio story ambayo inavuma yani huko, au sio? Kama hujaisikia, hujaiona, basi utakuwa wa kwanza kuisikia hapo bwana. Kuna mkasa mmoja hivi umetokea bwana. Mtoto huwezi kuamini, mtoto kabisa, mtoto wa kumzaa yani hata kumwibia babake yani achofanya kwa sababu babake ana go down ambayo inaweka matilio zake ya hizi matilio unajua vitenge vitenge hivi nini, kanga kanga hivi nini. Sasa mtoto bwana aka arrange vitu nini, siku wazima ya lori, gari na watu wake na wafanyakazi wa mzee, aka arrange, akachukua ufunguo ule wa mzee wa baba yake kabisa, babake mzazi yani, kuchukua ule ufunguo akaenda kuchonga yani vizuri, spare key choka vizuri kwa, akapiga timing nini, akamwomba mzee, yani huwezi kuamini yani, akaenda kwa mzee mwenyewe yani, akamwomba mzee hela ya kuleta lori, hela nini, oe baba naomba hela basi ya matumizi fulani hivi na hivi, la baba yake, kwa sababu alikuwa na upendo wa dhati na mwanae. Baba akawa atoa hela tu. Sasa kilichotokea ni kwamba zile hela bwana akachukua na lori, akachukua lori akaenda kwenye go down. Kumbe muda wote ilikuwa kumtego mzee, alishaanza kuhisi vitu hivi, unajua kwa amemtega kwa pale na atoa mzigo pale, atoa mzigo anaweka mtu huu red handed mwanangu, yani watu yani kwenye act yani huwezi kuamini, na mkasa wenyewe ndio huu hapa nakupatia bwana, enjoy yourself bwana, au sio? Endelea kuangalia.
hapana.
Si ndio nikwambia bwana mchango ni imani.
Uliniambia hapa wewe mwenyewe.
Wewe umwambia?
Ndio baba.
Lakini sasa ndo mchango ndo unataka kuja kunibia.
Hapana.
Sasa nimekukamata sasa unaenda jela.
Nini? Jela na pingu shati.
Na unaenda jela, taja wale watu wote mara ngapi umeshani?
Ngojeni basi kwanza. Baba, mimi nawataja watu wote.
Taja.
Umeiba mara ngapi?
Naombeni tumalize kifamilia wote ile na
Babako umemchukulia mara ngapi?
Umalize familia nani? Umalize familia nani?
Na kifambia na namna.
Hapa hakuna la familia.
Kiswahili kishako hapa mna kumaliza
Sawa sawa. Ngoja basi.
Babako umemchukulia mara ngapi hapa? Ili tulikuachia hapa hapa.
Hamna, hii ndo ni leo. Ni leo ndo mara yangu ya kwanza.
Hakuna.
Ni leo.
Juzi wewe usiruka gerezani kuja bila. Hela ulitoa wapi?
Wewe
Juzi hela ulitoa wapi?
Mimi na duka.
Anadua kila mali nimempa mimi.
Kila kitu mbona baba yake.
kwa mara ya
Yaani mtu mjinga
Nimempa mimi.
kwanza una ujasiri wa kuja na Kenta kwa mara ya kwanza.
tu ana tamaa za kipumbavu. Kushindana na mtu.
Una ujasiri wa kuja na gari kubwa kwa mara ya kwanza.
Shika hizo mali, kaa hapo kwenye mali kwanza nikupige picha. Kaa kwenye mali hapa. Sema mimi nilikuwa nakuja kumwibia babangu.
Au mili sio mili ya nani hii?
Sema nimekuja kumwibia babangu mali, nimekamatwa. Sema
Mimi nilikuja kumwibia baba yangu mali.
mara ngapi umeshaiba?
Ndio leo mara ya kwanza.
Sema ukweli.
Sio mara ya kwanza tusema.
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Mlikuwa watu wangapi?
Nilikuwepo mimi, Tilo, Rasta, na
Sasa ni ule alikuja juu kutoka Kibosho hiki.
Chichi.
Kichi.
sio Chichi.
Nani?
Ule mwingine. Ule wa kwako.
Rasta hivi.
Ule Niki. Baba.
Sasa bana. Sema mara ngapi umeshanibia?
Wewe sema ukweli, babako akusamehe.
Mimi ndo mara ya kwanza. Mimi nasema ukweli.
Sasa kama unaficha, uwezo kama mara kwanza ndio hii.
Ile mara ya kwanza. Ndio leo mimi nilikuwa niko
Wewe kama nani ulisoma wewe kama ulipata kuja kufungua?
funguo tulichonga Niki na mimi nilichukua funguo alivyonipa wachongeshe.
Chukua nani kabisa.
Na nani wachongeshe.
Nani alichongesha funguo?
Mimi ndo nilivyochukua
Kwa hiyo wakati kabla unauchukua ulikuwa una uoga namna hii? Ulikuwa una uoga?
Mimi hapa walichukua walivyoniletea mimi nikaenda nikauchongesha.
Sasa wewe unajua ni wa babako, kwani wewe kwa nini hata ujigeresha afu uje washikwe wao au uongo? Ujigeresha afu waje washikwe wao, wewe mtetee babako.
Nadhani tamaa.
Tamaa eh? Nilikwambia jili uje ushindane.
Yeah. Bab kubwa. Mkasa ndio huu hapa nimewaletea, na hivi punde tutazidi kupokea taarifa zaidi kujua mkasa, nitawaletea habari zingine. Yeah, usisahau kusupport channel yetu hii kwa kulike, share, comment na subscribe hapo chini kwenye button nyekundu. Yeah, see you next time. Yeah, asanteni sana.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime. Zeutime.
Kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video, bila kusahau